Sasa bwana, tuliishia hapa. Huyu mama alikuja na akajitambulisha kwamba ndio mama, na ndivyo ilivyoweza kufahamika hapo. Na jamaa ilionekana kuendelea pia kuweka msimamo mgumu kwamba hahitaji kuoa, lakini mama huyu aliendelea kukazia, afadhali umepata binti mzuri kama huyu, beautiful kwa kweli, msichana huyu ni mrembo. Basi alimsifia sana, lakini baadaye tunaweza kumuona yuko nje huku akiongea na bwana Lameki. Lameki anampepea, anamwambia mama, kazi uliyofanya sikutegemea kwa kweli, yaani namna ulivyoigiza pale. Mama akamwambia, yaani wewe usiwaze haya mambo madogo, yaani mimi mkinilipa zaidi mimi nafanya kazi kubwa. Kwa baadaye wakawa wamerudi ndani ili waendelee kufanya maigizo yao ya kuendelea kumdanganya huyu binti, wakiamini kwamba ni tajiri sana na anatoka kwenye familia ya kitajiri. Basi mshikaji naye pia aliendelea kucheza pati yake ya kuendelea kujifanya ni bosi, na akamwahidi kwamba wanahitaji kufunga ndoa, na hiyo ndoa isichukue muda mrefu sana, ikiwezekana hata siku 4 tu zijazo ili waweze kufunga ndoa. Basi binti Eoma alienda kwa rafiki yake, akaenda naye sasa akataka, unajua Eoma anaamini pia kwamba huyu bwana ni tajiri. Kwa hiyo naye pia akaenda kwa rafiki yake akamwambia, rafiki yangu bwana, nina swala, ninaomba unisaidie. Yule bwana anahitaji tufunge ndoa. Kwa hiyo so unavyojua mimi nimemdanganya, nimemwambia kwamba mimi ni mtoto wa mstaafu, makamu mstaafu wa rais. Sasa tutafute wazazi feki. Kwa wakawa wamekubaliana kuweza kutafuta wazazi feki. Sasa upande wa pili Richard sasa na mwenzie Lameki wakaendelea kupongezana, wakiamini dili lao linaenda vizuri aisee. Yaani huwezi amini, Lameki alikubali akampa hadi mkono wa pongezi, akamwambia kaka hongera sana. Yaani unaonekana na umaskini kabisa, umaskini unauacha mbali kwa sababu jinsi ulivyofanya mpango kwa kweli mwenyewe nimeshangaa sana. Tunaenda kuwa matajiri kwa sababu umempata huyu binti ambaye ametoka kwenye familia ya kitajiri. Aisee, yani mimi siamini bro. Basi ndoa ikawa imefanyika kama unavyoweza kuona hapo, walifanya ndoa kwa muda mfupi sana, yani zile ndoa zile za mahakamani. Walivyofunga ndoa yao, basi wazazi feki wote walikuwepo, upande wa bwana mkubwa hapo, lakini pia upande wa binti nao pia wazazi feki waliweza kutafutwa na wote hao waliweza kulipwa. Lakini wote pia hawajuani kwamba wote ni maskini, yani ni hatari sana ndani, tunasema ndani kumeumana leo. Basi wakapongezana sana, na siku iliyofuatia basi wakaweza kurudi wote nyumbani wakiwa wamefurahi sana sana. Kila mmoja hapo anaamini mwenzie ni tajiri. Basi wakawa wamepumzika nyakati za usiku. Bibie basi akapokea simu. Alivyopokea simu akabidi aende akaongelee nje, kwa sababu pia pesa ya kuwakodisha wale wazazi feki alikuwa ameazima kwa rafiki yake. Kwa hiyo alihitaji sasa kuweza kurudisha hiyo pesa, na kwa wakati huo alikuwa hana. Lakini pia tunabaki na mzee mkubwa hapa Richard. Pia Richard na yeye pia alikuwa vile vile bado amekopa hadi pesa za kuendesha zile harusi pale mahakamani. Hata nguo pia alizokuwa anazivaa za kifahari nazo alikuwa amekopa dukani. Yaani alikuwa ameazima, ni analipia, anachukua zile nguo anavaa. Kwa yule bwana alikuwa anamgombeza sana. Upande wa pili binti huku naye alikuwa ameenda sasa kuzungumza na hao wana Wadenimaki wake ambao walikuwa wanamdai fedha. Yule bwana ambaye alikuwa pia amemkopesha gari kwa mazumuni ya kuja kumalizia hela baadaye, naye alikuwa anamsumbua sana. Akamwambia usinisumbue, nakwambia mimi bwana wangu ana hela. Yaani usinisumbue hata kidogo, nakwambia na siku chache tu nakurudishia hela zako. Yaani usinisumbue, hela vyenyewe vieleweki, gari lenyewe bovu bovu aliko vizuri. Unanisumbua nini mwanaume mwenyewe huna hela wewe, gari lako bovu. Basi akaendelea kuongea kwa kujitapa akiamini kwamba anaishi na mwanaume ambaye ni tajiri anayemiliki mjengo na biashara nyingi sana hapo mjini. Basi kesho yake wakawa wamepumzika sebleni hapo, wakiendelea kupata kiyoyozi, wakituiza story mbili tatu hapo. Basi Oma akatafuta sasa story ambayo itaweza kumsaidia yeye kuweza kuingiza katika maongezi ili aweze kupata gari lingine kutoka kwa bwana Richard, ili aweze kununuliwa gari lingine baada ya ndoa yake. Sasa aliendelea pia kuongea naye pale akimbembeleza, lakini baadaye tunamuona Oma akiwa yuko anaongea na simu. Alikuwa anaongea na rafiki yake ambaye alimsaidia kumwazima fedha ili aweze kukodisha wale wazazi feki pamoja na kuendesha ile harusi kwa upande wake. Akaendelea kumsisitiza, bwana, ile hela inatakiwa irudishwe huku. Akamwambia wewe usijali tu, siku chache tu hapa zinazokuja mimi mume wangu nataka tu nimpangilie vizuri, sitaki niende naye kama maskini, nataka tu nimuelekeze vizuri. Basi maongezi yao yalienda akachukua muda sana. Kuna wakati pia hata nje pia alikuwa akipigiwa simu akikumbushwa kuhusu lile deni. Lakini Richard alivyokuja akamwambia, bwana, marafiki zangu wananipigia simu baada ya kuona picha zangu mtandaoni, wanauliza nafungaje ndoa hata bila kuwashirikisha. Basi baadaye wakawa wameenda kupumzika. Walivyoenda kupumzika, bwana Richard alikuwa amekaa pale akiendelea kuwaza na kusema, kwa kweli nimeokota dodo kwa kweli. Yaani nimepata mtoto wa kitajiri, yani siwezi kuamini. Akiamini kabisa huyu ni binti wa kitajiri, kumbe ni msanii mwenzie ambaye ameigiza maisha. Lakini pia binti upande wa pili naye alivyomwona Richard amesinzia, naye pia Geuka naye akaanza kufurahi akiamini kwamba Richard ni tajiri, ndiye ambaye anamiliki biashara ya magari pale, lakini pia anamiliki na vitu vingine. Hivyo alimkumbatia kwa upendo sana akiamini kwamba amekumbatia dhahabu. Basi siku ya pili wakiwa wamekaa sebuleni baada ya kupata kifungua kinywa, waliendelea pia kupiga piga story kama unavyojua wapenda nao baada ya kufunga ndoa. Sasa binti aliendelea kuingiza story akasema kwamba kuna rafiki yake alimkopesha fedha lakini hajamrudishia mpaka sasa hivi ili aweze kuendeshea biashara zake. Lakini baada ya hapo pia aliingiza pia story za kwamba gari ile ameichoka kwa kweli, yani angependa kubadilisha gari. Richard akamwambia hapana, hiyo gari umeitumia hata miezi 4 umesema hujamaliza. Sasa kwa nini unataka gari nyingine? Basi wakawa wameendelea kupiga piga story, lakini alimwahidi kwamba atamnunulia gari. Siku ya pili tunamuona hapa Lameki akiwa yuko na pressure kabisa, na amuelekeza bwana mzee anakuja baada ya siku 4 tu kutoka leo. Akamwambia siku 4 kutoka leo mzee anarudi. Mzee anarudi, kwa hiyo michongo yetu sasa inakuwaje hapa? Upande wa pili tunamuona Kweoma alikutana bwana mmoja pembezoni mwa gari yake. Alishtuka sana na akaweza kumuuliza, vipi tena mbona unanifuata paka huku? Tushaongea kwenye simu. Akamwambia yani wewe mwanamke, hivi kweli kwenye akili zako kuna akili? Yani gari yangu umekaa nazo siku zote hizo, hutaki kulipa hela. Baadaye akamnyang'anya ufunguo, lakini alitokea mazozano makubwa sana kwa muda mrefu na walitupiana maneno mengi sana. Na yule bwana alichukua gari na kuamua kuondoka nalo, akisema kwamba na utajijua mwanamke mwenyewe una hela, unapenda maisha mazuri, hela hutaki kulipa. Umalizie hii gari. Basi yule jamaa aliondoka na gari, lakini Oma alikaa pale akawaza, sasa nitafute plani gani ambayo nikirudi nyumbani itaweza kueleweka kwa mume wangu, akiamini kwamba mume wake ni tajiri bwana na amemwahidi kwamba atamnunulia gari. Ghafla tunamwona Lameki hapa akija akamshtua Richard, akamwambia Richard bwana, bwana tuendelee sasa hapo. Basi Richard akawa ameanza sasa mambo yake, akaanza kuongea na simu kwa sauti sana. Haiwezekani zile fedha ambazo nilizokuwa nimeweka kwenye cash account yako, unasemaje fedha zimepotea? Kumbe walikuwa wamepanga mpango na Lameki kwamba binti atapoweza kurudi, Richard ataweza kufanya kani kwamba amefilisika, yani ameweza kufilisiwa na watu wanaohaki kwenye mitandao. Kwa hiyo hapo alipo tu aliweza kusema kwamba nina shilingi 20,000 tu kwenye wallet yangu, yani hapa sina fedha yoyote ile. Kwa hiyo binti alipofika pale alikuja na yeye na plani yake ya kwamba gari lake limeibiwa na wauni ambao tu ilibidi tu awaambie kwamba jamani, chukueni gari lo yangu mniachie, mume wangu ni tajiri, ataninunulia gari nyingine. Kwa hiyo alipofika akakuta tena hiki kimbembe kingine kinaendelea, aliishiwa nguvu, akabidi tu akae chini analia. Yaani nakwambia humo ndani ya nyumba ni vituko mwanzo mwisho, wote wanaigiziana wakiamini kwamba mwenzi wao ni tajiri. Ehoma basi akaendelea kulia sana, akiendelea kusimulia kisa kilichotokea kwamba walikuja watu akaniambia tuachie gari, ikabidi mimi niwaachie kwa sababu niliamini kwamba mume wangu kwamba una pesa na umeniahidi kwamba utaninunulia gari nyingine siku chache zijazo.
Wakataka kumteka.
Basi bwana Richard aliendelea kushangaa sana na baadaye basi wakakaa pamoja wakaendelea pia kuongea sasa, kila mmoja akiwa ameishiwa pozi. Bwana Richard anadai kwamba amefilisika, hana fedha, lakini pia binti naye pia anadai kwamba gari yake imeweza kuchukuliwa. Basi Richard akaendelea kumwambia binti sasa kwamba bwana, sasa una marafiki zako, lakini pia unaweza kuongea na mzee wako atukopeshe fedha ambazo sasa tunaweza tukajikimu kimaisha. Basi Ehoma akaendelea kumwambia bwana, mimi rafiki zangu wote waga wanategemeaga msaada kutoka kwangu, na baba yangu mwenyewe akaunti zangu kuna wakati alishazifungaga na akaga awekagi hela kwa sababu alinionaga natumiaga hela vibaya, na hizo hela zote nilikuwa napaga marafiki zangu wanatumia, wanafanya biashara zao. Kiukweli mimi nilikuwa naonea huruma na kiukweli nilikuwa nawapenda. Kwa hiyo sina fedha yoyote kwa sasa hivi kwenye akaunti zangu, yani sina hela yoyote, na marafiki pia ambao naweza nikawazima hela wote hakuna. Bibie bwana anasema hana fedha yoyote. Basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kipindi kinachofuatia. Asante sana, karibu tena.